Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe mbinu za kuweza kuishi maisha masafi yasiyoambatana na zinaa au maisha yasiyoweza kuja kuleta madhara ya kitendo la ndoa. How to be sexual pure. Watu wengi hapa duniani ni ngumu sana kuishi maisha ya bila zinaa, bila kutenda dhambi ya uzinzi. Ndio maana maisha ya watu wengi yanaanguka, wanashindwa kusonga mbele, vishawishi vinakuwa ni vingi, na mwisho wa mwisho kama ni huduma zinakufa. Na hapa tunakuja kujifunza David au Daudi, kwa nini swala la tendo la ndoa au swala la zinaa lilikuwa ni kikwazo kikubwa kwenye maisha yake na safari yake ya maisha. Lakini pia ukichukulia mfano Samson, hicho kitu kilikuja kumwangusha. Lakini pia chukulia mfano tu mzuri Suleimani, na hicho kitu kilikuja kumwangusha. Kwa hiyo masuala haya ya tendo la ndoa, zinaa, imekuwa ni chanzo cha watu wengi kuanguka. Yusufu yeye aliweza kushinda, ndio maana akawa salama. Sasa tunataka tujifunze vitu vikuu sita ambavyo vilitokea kwenye maisha ya Daudi ambavyo lazima vitufunze kuanza kubadilika ili tuwe wasafi na watakatifu, kwa sababu bila kuangalia maisha ya Daudi na tukajifunza usafi kupitia yeye, basi itafikia ile hatua tukute tunakosa wokovu, tunakosa baraka za Mungu. Kumbe kuna vitu ambavyo tumeviweka kwenye maisha, vitu visivyofaa. Cha kwanza cha kujifunza kwenye maisha ya Daudi ni kwamba Daudi hakumtii Mungu kabla ya kuanguka katika dhambi ya zinaa na Bathsheba. Kwa hiyo kutotii kunaweza kufanya uanguke kwenye dhambi. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 17:14 mpaka 17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema hivi kwamba utakapofika katika nchi akupayo Bwana Mungu wako na kuimiliki na kukaa ndani yake na kusema, nitaweka ufalme juu yangu kama mataifa yote wanaonizunguka, bila shaka utajiwekea mfalme juu yako wewe ambaye Bwana Mungu wako atakuchagua. Utamweka mmoja wa ndugu zenu au mfalme juu yenu. Usimweke mgeni juu yako ambaye si ndugu yako, lakini asijizidishie farasi wala asiwarudishe watu Misri ili kuongeza farasi, kwa kuwa Bwana amewaambia, msirudi kwa njia hiyo tena, wala msijizidishie wake. Moyo wake usigeuke, wala asizidishie fedha na dhahabu safi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 17:10. Kwa hiyo hayo ni maagizo ya Mungu. Lakini ukisoma Samueli wa pili 8:4 anakwambia Daudi akampokonya magari 1,000 na wapanda farasi 700 na askari waendao kwa miguu 20,000. Tena Daudi akawakata misuli farasi wote na wa magari, isipokuwa aliwaacha watoshe magari 100. Lakini pia ukisoma Samueli wa pili 8:11 anakuambia hivi kwamba Mfalme Daudi pia aliweka wakfu vitu hivyo kwa Mwenyezi Mungu pamoja na fedha na dhahabu ambavyo alikuwa ameweka wakfu kutoka kwa mataifa yote ambayo alikuwa ameyashinda. Lakini pia ukisoma kitabu cha Samueli wa pili 5:12-13 anakuambia basi Daudi akajua ya kuwa Bwana amemweka imara awe mfalme juu ya Israeli na ya kuwa ameutukuza ufalme wake kwa ajili ya watu wake Israeli. Naye Daudi akaoa masuria na wake wengine kutoka Yerusalemu baada ya kufika kutoka Hebron. Pia wana wa binti zaidi walizaliwa kwa Daudi. Kwa hiyo unaona, kushiriki tendo, kufanya tendo la ndoa kila wakati na kuhitaji kutimiza haja za mwili kilikuwa ni kikwazo kikubwa kwenye maisha ya Daudi.
Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ujifunze kutokana na maisha ya Daudi ili uweze kuwa msafi, lazima ujue kwamba Daudi hakuwa na kazi. Hakuwa na kazi. Kusoma Samueli wa pili 11:1 inaonyesha hivi kwamba ikawa mwanzoni mwa mwaka, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akatuma Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, nao wakawaangamiza wana wa Amoni na kuzingira Raba. Lakini Daudi alibaki Yerusalemu. Lakini Daudi alibaki Yerusalemu. Kwa maisha yoyote ambayo hayakufanyi uwe bize, ina maana yanaweza kuleta vishawishi ambavyo vinaweza kuleta madhara. Kwa hiyo ndio maana kwenye maandiko anasema kwamba the idle mind is evil mind. Kwa hiyo unaweza upate mtego kwa kutokuwa bize na vitu vya kufanya. Tatu, Daudi hakuthibiti macho yake. Daudi hakuthibiti macho yake, ndio maana aliweza kuangukia kwenye dhambi ya zinaa. Ikawa jioni moja Daudi akainuka kitandani mwake akatembea juu ya dari ya nyumba ya mfalme, na kutoka juu ya dari aliona mwanamke akioga, na mwanamke alikuwa mzuri sana kwa kuangalia. Unaona, kwa hiyo kutozuia macho kuna uwezo wa kutengenezea kumwasi Mungu na kutenda dhambi ambayo baadaye itakugharimu. Lakini kitu cha nne, Daudi alikuwa na moyo usio na shukurani. Daudi alikuwa na moyo usio na shukurani. Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili 12:7 mpaka 9, anakuambia hivi kwamba ndipo Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyu, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nilikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli na kukuokoa na mkono wa Sauli. Nilikupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako katika ulezi wako, nikakupa nyumba ya Israeli na Yuda, na kama hilo lingekuwa dogo sana, ningalikupa mengi zaidi. Kwa nini umenidharau na umeidharau amri ya Bwana na kufanya maovu machoni pake? Umemuua Uria Mhiti kwa upanga, umemchukua mkewe awe mke wako, nawe umemuua kwa upanga wa wana wa Amoni. Unaona kwamba hakuwa na shukurani kwa sababu Mungu amempa ufalme, Mungu amempa kumchagua mke yoyote na kumwoa, lakini anakuja kumuua mtu ili amuibe mke wake. Hicho kitu kilikuwa ni kibaya na kilimchukiza sana Mungu hadi Mungu akataka amlalulie ufalme wake. Lakini kitu cha tano, Daudi alikuwa mwizi. Daudi alikuwa ni mwizi. Ni kwa nini? Lazima tusome kwenye kitabu cha Samueli wa pili 12:1 hadi 4. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba ndipo Bwana akamtuma Nathani kwa Daudi, akamwendea na kumwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja tajiri na mwingine maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, lakini yule maskini hakuwa na kitu ila mwana kondoo mmoja mdogo ambaye alikuwa amemnunua na kumlea. Na ikakuwa pamoja naye na watoto wake, likala chakula chake mwenyewe na kunywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, na ilikuwa kama binti kwake. Akafika msafiri mmoja kwa yule tajiri ambaye alikataa kuchukua katika kundi lake na katika ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia msafiri aliyefika kwake, lakini akatoa mwana-kondoo wa yule maskini akamwandalia yule mtu aliyekuja kwake. Kwa hiyo inatuonesha kwamba maisha yoyote ya wizi, maisha yoyote ya dhuluma hayawezi akakufikisha popote. Ndio maana ukisoma pia Samueli wa pili 12:5 mpaka 6 anakwambia, kama Bwana aishivyo, mtu aliyefanya jambo hili hakika atakufa, naye atamrudishia huyu mwana kondoo mara nne, kwa sababu alifanya neno hili na kwa sababu hakuhurumia. Kwa maisha yoyote yasiyo na huruma, maisha yoyote ya wizi, maisha yoyote ya tamaa yanaweza kukuangusha kwenye dhambi ya kumpinga Mungu na kutokuwa mtii kwa Mungu. Sita, dhambi ya Daudi na toba. Dhambi ya Daudi na toba.
Hapa nataka tuzungumzie nini? Kwamba muda mwingine unapokuwa umefanya dhambi usije ukaacha kutubu. Kitu ambacho kiliweza kumsaidia Daudi mpaka alipofika hadi kuja kujenga jina ni kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuomba rehema. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 51 inaonyesha akilia kwa sababu ya mabaya yote aliyoyafanya na ili hukumu isije ikamrejelea. Lakini pia ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 12:13 anakwambia, kwa hiyo Daudi akamwambia Nathani, nimetenda dhambi dhidi ya Bwana. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Kwa sababu hebu angalia, mshahara wa dhambi ni mauti. Daudi alitenda dhambi akawa ametabiliwa kwamba nakufa atakufa, lakini kwa sababu ya kuomba rehema dhambi ikasamehewa. Ndio maana ukisoma pia kwenye kitabu cha Samueli wa pili 12:10, 12 na 14 inaonyesha kwamba basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako milele, kwa sababu umenidharau na kumtoa mke wa Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, tazama, nitaleta maafa juu yako katika nyumba yako mwenyewe, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Kwa maana wewe ulifanya jambo hili kwa siri, lakini mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Waisraeli wote, mbele ya jua na mchana kweupe, na watoto atakayezaliwa kwako hakika atakufa. Unaona, adhabu ya Mungu ina maana inakuwa inalenga watu wengi tuache maovu. Ndio maana unaona ni mfalme, mtu ambaye alikuwa amechaguliwa na Mungu kwamba aongoze, lakini baadaye akaasi, akaanza kutanguliza zinaa hadi mshahara wake ukaja kuwa mauti. Lakini kwa sababu ya kujinyenyekeza alikuja akasamehewa. Maneno ya mwisho, kitu ambacho naweza nikwambie kwamba ikiwa unataka kuishi hapa duniani na kuishi maisha bila dhambi ya zinaa, lazima uwe tayari kujua kwamba kutoshiriki dhambi kutakusaidia uweze kuishi maisha matakatifu. Nikiwa na maana gani? Ukiwa haujaoa alafu unashiriki uasherati au umeoa unashiriki uzinzi, ya maana hayo yote Mungu anataka leo ubadilike ili akusamehe. Ili akusamehe ufanyeje? Lazima uwe tayari kukiri dhambi yako na kutubu, na hapo Mungu atakusamehe. Ndio maana Daudi alitumia Zaburi ya 51 kuomba rehema kwa Mungu, na Mungu akamsamehe, akamwondolea adhabu ya kifo na watoto wake kufa na aibu kwenye maisha yake. Kuna wewe leo ukibadilika, ina maana Mungu ataanza kufanya kazi na wewe. Ningetaka nikuulize, ni maisha gani ambayo unaishi kwa sasa lakini hayampendezi Mungu? Ni mambo gani unayafanya kwenye maisha yako ambayo hayampendezi Mungu? Nataka nikwambie hivi kwamba chochote unachokifanya ambacho hakimpendezi Mungu kina possibility kubwa sana ya kuja kuangamiza maisha yako. Unachotakiwa leo ni kukiri, kutubu na kuwa tayari kusamehewa dhambi, tayari kuondoka kwenye uchafu wote, ili Mungu azidi kufanya kazi na wewe. Maombi yangu kwa Mungu, Mungu azidi kukupa neema ya kuweza kushinda na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Sasa mtu wa Mungu unayenisikiliza, ningependa tuma maombi yako 12, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri, ili Mungu azidi kukupa neema na ushindi kila mahali. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.